Kibon, KTN, Nairobi.
Tuangazie siasa, huku migawanyiko ikishuhudiwa ndani ya ODM kuhusu mrithi wa kinara wa chama marehemu Raila Odinga na iwapo chama hicho kinapaswa kushirikiana na serikali. Viongozi kutoka kaunti ya Garissa wamesisitiza kujitolea kwao kufanya kazi na serikali ya kitaifa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza mjini Garissa wakati wa mkutano ambapo aliyekuwa balozi na mbunge Mohamed Mukhtar Shidiye aliidhinishwa na ukoo wake kuwania kiti cha ugavana wa Garissa, viongozi wa ODM wa eneo hilo walisema mustakabali wao wa kisiasa unatokana na ushirikiano na utawala wa sasa. Mbunge wa Lagdera Mohamed Abdikadir alisema kuwa Raila Odinga aliwaacha viongozi wa ODM kutoka eneo hilo serikalini na kuongeza kuwa wataendelea kuunga mkono utawala wa Rais William Ruto. Kwa upande wake, Balozi Mohamed Shidiye alisema lengo lake kuu ni kuwaunganisha wenyeji wa Garissa, akibainisha kuwa migawanyiko ya kisiasa iliyodumu kwa muda mrefu imedumaza maendeleo katika kaunti hiyo.
ODM tulikuwa kwa serikali ya broad based. Hapa ndio baba alikuwa ametuacha, na sasa tunaanza kuanza vikakati ambayo vile tungeweza kuunda serikali ujao. Na hiyo serikali ujao tumeona kwamba tunaweza kuunda na Mheshimiwa Ruto, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, na hiyo chama yake UDA. Kwa hivyo wana ODM sisi tumeamua na imeamuliwa na Central Committee ya kwamba wana wa ODM kutoka sasa tunafanya mpango vile tungeweza kujiunga na serikali ujao. Kama hatutakuwa sisi wale ambao tumeunga serikali, tutakuwa kati ya wachama ambao zitaunga serikali.
Maslaha ya binadamu, maslaha ya Garissa ikiwe hapo. Mimi nitahakikisha kwamba nitaweka maendeleo na kuweka watu wa Garissa pamoja. Watu wa Garissa ni watu wangu. Mimi nimezaliwa hapa Garissa, nimesomea Garissa, najulikana na watu wote wa Garissa. Na mimi nataka kuleta siasa mpya, sera mpya, maendeleo mpya na kusikizana kwa watu wote wa Garissa.
Wizara ya Afya imetoa onyo kali kwa